Huu ndio mkataba wa Lausanne ambao ni mkataba wa kudhalilisha, na hii serikali ya sasa inataka kujikomboa katika udhalilifu kama huu. Zile nchi bado zipo, kwa maana Uingereza bado ipo, Ufaransa ipo, nini ndio wale walioshiriki katika vita na ndio walikuwa nchi kubwa wakati ule. Marekani bado ipo. Kwa hivyo hawa ndio wahami ama ndio wanaolinda huu mkataba mpaka sasa, na ndio tayari Uingereza katika kauli wanazozitumia wao ni kwamba wanataka ule mkataba uendelee, hawataki mkataba usitishwe, na hii ndio kauli inayotarajiwa, sio kinyume chake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuhusu huu mkataba unaojulikana the Lausanne Agreement au mkataba wa Lausanne uliosainiwa baina ya Waturuki, wakati huo bado ni dola Uthmania ama Ottoman Empire, na nchi za Ulaya Magharibi, hasa zile nchi zilizoshinda vita vya dunia vya kwanza, wakiongozwa na Uingereza, Ufaransa, Marekani na nchi nyinginezo mbalimbali, wale walioshinda vita yani. Dola Uthmania ama Ottoman Empire wakati ule alikuwa ni miongoni mwa walioshindwa kwenye vita, yeye pamoja na Ujerumani, sababu Ottoman Empire na Ujerumani walikuwa upande mmoja, kwa hivyo wote walishindwa vita. Kwa hivyo kila mmoja akawekewa masharti yake. Kwa hivyo masharti yaliyowekewa upande wa dola Uthmania kwa ni huu mkataba wa Lausanne. Mkataba wa Lausanne yani umetaja mambo mengi kwa hakika, lakini kwa haraka haraka tu miongoni mwa yaliyotajwa pale, siwezi nikataja yote kwa sasa, lakini moja ni hilo la kusitisha uwepo wa dola Uthmania ifikapo mwaka 2028 kwa 24, yani sema mwakani hapo mkataba ukisainiwa mwaka 1923. Kwa hivyo kwa muda wa mwaka mmoja ni muda wa matayarisho ya kuiangusha nini kimya kimya, kwa maana pole pole. Kwa hivyo kulikuwa na taasisi mbalimbali zikawa zinaondolewa zinaletwa taasisi nyingine za matayarisho ya kile kilichokuja kuitwa baadaye yani dola ya Kituruki mpya ambayo iliyosimamishwa hapo elfu mbili na afwan 1924. Ndio hii dola ya Uturuki inayojulikana leo, kwa sababu dola ya Uthmania unayozungumzia ni dola pana kubwa sana, yani ilikuwa ni Uturuki na nchi za Arabuni karibu zote na nchi nyingine ambazo za Kiislamu mpaka nchi za Ulaya, ilikuwa ni dola moja kubwa sana. Sasa mapande yake yote haya yalikuwa tayari yameshatawaliwa na wale walioshinda vita vya kwanza vya dunia. Yani upande wa Mashariki ya Kati kwa maana Syria na Lebanon tayari kwa zishachukuliwa na Wafaransa, huku Azerbaijan tayari washachukuliwa na Wafaransa, pale pale Mashariki ya Kati Jordan yani, ama Urdun, Palestine tayari ishachukuliwa na Uingereza, Iraq vile vile imechukuliwa na Uingereza. Ukija huku kusini ya Jazirat al-Arab, Arabuni ya kusini kwa maana Yemen, Oman tayari Uingereza walikuwa wameshafika pale, mpaka katika lile jangwa la Arabuni ambao ndio sasa kuna dola ya Saudia, kipindi hicho bado haijaibuka, lakini tayari walikuwa watu kwa maana hii familia ya ukoo wa Al Saud walikuwa wajitayarisha kuanzisha dola yao, lakini tayari walikuwa wanashirikiana na Uingereza ili kufikia malengo ya kuwa na dola yao pale. Ukija upande wa Afrika ya Kaskazini, kwa maana Misri, Sudan, Uingereza tayari walikuwa wameshachukua. Ukija Libya, Wataliano kuko pale. Ukija Tunis, Morocco, Algeria, mpaka Mauritania, nini Wafaransa walikuwa wamechukua. Kwa hivyo hayo yote yako ni maeneo yaliokuwa yakitengeneza ile dola Uthmania, na zikawa sasa ile mapande yamekatwa, yamechukuliwa na nchi zilizoshinda vita vya kwanza. Kwa hivyo piliposalia ikawa ni sehemu ile ambayo ndio Uturuki, na hata ile Uturuki pia haikuwa ni yote, ilibaki yani sehemu ndogo sana. Yani yalikuwa maeneo mengine mle mle Uturuki pia nayo ilikuwa imetwaliwa na Uingereza, mengine imetwaliwa na Urusi, mengine imetwaliwa na Wafaransa na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hivyo ilibaki sehemu ndogo sana ya Uturuki. Lakini labda inawezekana kwa baadhi ya wachambuzi wa kihistoria kwamba yale maeneo mengine kama ilikuwa yametwaliwa ili baadaye yaachiliwe kistratejia fulani kwa lengo la kutaka kumwandaa mtu aliyekuja kuchukua madaraka baada ya kuangushwa kwa dola ya Uthmania. Kuna mtu ambaye ndiye rais wa kwanza wa hii Uturuki mpya inayoitwa New Modern Republic State ama Turkish Republic, ambaye ni anaitwa Mustafa Kemal Atatürk. Huyu Mustafa Kemal Atatürk wakati wa Khalifa wa mwisho wa dola Othmania, yeye alikuwa ni kamanda wa jeshi na alikuwa hataki kujulikana nia zake, hasa anadhamiria kitu gani, bali alikuwa anajionyesha kwamba yeye ni mujahid. Ndio picha ambayo alikuwa anataka watu wamfahamu. Na alikuwa akienda vitani, kwa maana akaenda kupambana na jeshi la Uingereza ambao walikuwa wamechukua sehemu ya Uturuki pale, anakuwa anapigana nao, anawashinda vita, anachukua eneo lao lililo twaliwa, anakwenda maeneo mengine katika maeneo ya Uturuki, sehemu za magharibi kuna kuitwa Salonic, maeneo yaliyopakana na Ugiriki yaliokuwa yametolewa na Wafaransa. Anakwenda kule vile vile anapigana na jeshi la Wafaransa, anawashinda. Sasa hii anamjengea umaarufu mkubwa sana na watu kawa wanamkubali. Japo haya baadaye imekuja kuelezea kwamba vile vita ilikuwa ni vita vile vya kupangwa, yani inaitwa theatric war, yani inapangwa vita wewe uonekane umeshinda ili upate leo maarufu, sababu kuna lengo kubwa ambalo umelipanga baadaye pamoja na hao washirika wake wengine ambao wanaonekana kama ni maadui. Na baadhi ya simulizi zinaonyesha kwamba huyu Mustafa Kamal wakati alipokuwa anakwenda hivyo vitani, anaongoza jeshi lake ambalo ni jeshi la Waturuki, nini, anapiga kambi kabla ya vita, anaamrisha jeshi lake kila mmoja aende akashike udhu, waje waswali rakaa mbili. Asema hii ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya vita anaswali rakaa mbili. Kwa hivyo alikuwa anaswali, na inasemekana vile vile kwamba ndani ya mfuko wake kwenye nguo zake za kijeshi alikuwa na kitabu kidogo cha Sahih al-Bukhari. Anafungua kitabu anasoma, anawasomea wanajeshi wake hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wanafungua milango ya jihad anawasomea nini Mtume kabla ya kwenda vitani alikuwa anafanya nini, anawasomea hadithi kile kinacho onyesha kwamba anafanya kitu fulani, anaamrisha basi na sisi tufanyeni kitu kama hiki. Kwa hivyo hii ikazidi kumjengea ile kukubalika, watu wakamwona kwamba huyu ni mujahid kweli kweli anayefuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampenda kweli kweli. Nini, lakini ndio baadaye kaja kajulikana kumbe alichokuwa anakidhamiria alikuja kukidhihirisha baadaye. Pale alitoa picha tofauti na ndio maana akakubalika sana. Sasa akaungwa mkono kweli kweli. Kwa hivyo siku alipo tangaza kwamba anataka kuzima yani uongozi ama utawala wa dola ya Uthmania, hakupata pingamizi nyingi kwa sababu watu walikuwa tayari washamkubali. Washamwona kwamba huyu ndiye kiongozi anayefaa hasa, anayekwenda kupigana na Uingereza akawashinda, anayekwenda kupigana na Wafaransa akawashinda, anayeswalisha watu rak'atayn kabla ya kwenda vitani, anayetusomea Sahih Bukhari, wakasema huyu ndiye kiongozi anayetufaa sisi. Ndivyo alivyokuwa nani huyu Mustafa Kamal Ataturk. Bali watu wengine wanashuku hata hilo jina lake pia, yani kwamba jina lake ni Mustafa si Mustafa na jina lake ni Kamal si Kamal, lakini hili tuliache kwa sasa, kwa sababu ukoo wake waliofuatilia ukoo wake wamekwenda kuuona kwamba ni katika ukoo wa Kiyahudi. Kuna kundi moja la Kiyahudi linaloitwa Donma, ni kabila fulani la Kiyahudi, na hawa Mayahudi wa Donma ni Mayahudi waliokimbilia pale maeneo ya Uturuki miaka kama 500 nyuma, waliotokea sehemu za Andalus, yani Spain, wakati Spain inatawaliwa na Waislamu, lakini Waislamu waliposhindwa vita kule, sasa akawa wanafukuzwa ama wanauawa. Kwa hata Mayahudi nao pia walikuwa ni miongoni mwa waliofukuzwa. Watawala wapya wa Spain walikuwa wakiwafukuza ama kuwaua Waislamu na Mayahudi. Kwa hivyo Mayahudi wakakimbilia pale na sehemu waliokwenda ikawa ni sehemu ya Uturuki, ambapo kwa kipindi hicho Uturuki ndio dola Uthmania changa inaanza kukua. Kwa hivyo wakapata himaya pale wakaishi. Lakini hatimaye miaka 500 baadaye ndio panazaliwa mmoja miongoni mwa kundi hili ambaye ndio huyu kwa jina la Mustafa Kamal, kama ndio jina lake ama jina la kupachika tena, Allah anajua zaidi. Lakini malengo yake kwake kwa ni malengo mabaya sana yaliyokuja kudhihiri baada ya yeye kusaini huu mkataba wa Lausanne. Yeye ndiye aliyosaini mkataba wa Lausanne, yeye ndiye aliyokubali mkataba wa Lausanne. Na mkataba wa Lausanne miongoni mwa mambo yaliyokubalika pale ni moja, kuangushwa ama kusimamishwa ama kusitishwa kwa dola ya Uthmania ifikapo 1924. Hili moja. Pili, kuanzishwa kwa mfumo mpya na dola mpya ya kisasa itakayoitwa New Turkish Republic, ambayo ndio hii dola inayoendelea. Tatu, dola hii itabeba mfumo ambao unaitwa mfumo wa demokrasi, kwa maana sasa unaondosha nidhamu ya khilafa na kuweka nidhamu ya nini, ya kidemokrasia. Na mengine leo katika iliyotajwa ni kwamba itajitenga na maeneo ambayo si ya Kituruki, kwa maana haya maeneo ambayo ni ya nchi za Kiarabu zilikuwa yote ni sehemu ya dola Uthmania, sasa inajikata na maeneo kama hayo.
Jingine ni kwamba wasi ingie katika harakati ambao kwa zimeanza wakati ule za kutafuta na kuchimba mafuta yalikuwa yameanza kuonekana kwenye nchi mbalimbali. Kwa hivyo Waturuki kwa mkataba huu wa Lausanne walisitishwa na walikatazwa wasiingie kwenye harakati za kutafuta mafuta ama kuchimba mafuta katika nchi yao. Hii ni sehemu ya mkataba wa Lausanne na mambo mengine kadha kadha. Kwa hakika masharti yaliyowekewa kwenye mkataba huu wa Lausanne ni masharti ya kudhalilishwa, lakini ndio walisign kwa sababu ni kwamba malengo ya huyu Mustafa Kemal na malengo la wale waliokuja kumsainisha, kumbe malengo yao ni moja, yani ni mamoja. Kwa hiyo mkataba huu ukasainiwa. Na tukirudi tena pale pale sasa mwaka 1924 mkataba unafanywa kazi huu wa Lausanne. 1928, yani miaka 4 tu baada ya kusainiwa mkataba kama huu, sasa huyu Mustafa Kemal ndio sasa kama wanaosema simba kakunjua makucha yake, kafungua meno yake, yani sasa kajidhihirisha yeye ni nani, yani ile ngozi alikuwa amejifunika nayo kaitoa. Kwa hivyo akapitisha sheria kali kali pale Uturuki mwaka 1928, sheria ikiwemo mathalan, yani sio zote, mifano tunatoa haraka haraka. Sheria kwanza ya kugeuza ule msikiti wa Aya Sofia ambao juzi mwaka jana mwaka juzi ulifunguliwa tena, yeye aliogeuza akafanya ni museum mwaka 1924. Lakini pia mwaka huo akapitisha sheria ya kuzuia adhana kwenye misikiti yote pale Uturuki. Lakini pia baada ya hapo ndani ya mwaka huo huo 1928 kapitisha sheria nyingine ya kufunga madrasa zinazosomesha dini ya Kiislamu katika nchi nzima ya Uturuki. Madrasa zinazojulikana Imam Khatib, ni ambazo zinatoa masomo mpaka ya thanawi zikafungwa. Hata adhana zinazosomwa ndani ya misikiti akazilazimisha adhana hizo zisomwe kwa lugha ya Kituruki, sio kwa lugha ya Kiarabu ile Allahu akbar Allahu akbar, yani zitafsiriwe kisha ndio zisomwe mle ndani. Misahafu ikawa hairuhusiwi tena kuchapishwa pale Uturuki, na hata kutoka nchi nyingine pia ikawa hairuhusiwi kuingia pale, na ikawa ni kosa mtu yote akionekana ana msahafu ama anasoma nini. Wanawake wakalazimishwa wavue hijabu zao, wasivae hijabu, ikawa ni kosa kubwa sana ambalo mtu anakwenda kuadhibiwa kikanuni, kuvaa hijab ama mtandio wa kichwa. Wanaume walizuiliwa kuvaa kofia ama kuweka ndevu, walitakiwa wanyoe na wasivae kofia ama vae ile machepeo nini. Kwa hivyo mambo mengi sana, mpaka ile lugha yao Kituruki ambayo ilikuwa inatumia hati za Kiarabu kuandikia kama ilivyokuwa lugha ya Kiswahili na lugha nyinginezo mbalimbali za Kiislamu zilizokuwa inatumia hati za Kiarabu katika kuandika, Kiswahili, kuna Kisomalia vile vile, kuna Kihausa, kuna Kimalei Malaysia kule, kuna lugha za kutoka huku nini Faise, mbalimbali nchi mbalimbali. Hizi ni lugha za Waislamu ambazo kwa zinatumia hati ya Kiarabu katika kuandika, lakini zikabadilishwa kama tunavyojua sisi Kiswahili vile vile, ikawa sasa tunatumia hizi hati za Kilatini, tunaita za siku hizi tunaita za Kiswahili, lakini sio hii, sio za Kiswahili. Huu ni upotoshaji. Hizi ni hati za Kilatini. Nini kusema Kiswahili kama kwamba ni zetu, hapana, hizi sio zetu, tumeletewa. Zetu sisi ni zile za mwanzo. Basi hata Uturuki pia huyu Mustafa Kemal akapitisha kwamba hati za kwenda tumika za Kilatini vile vile. Ikawa mtihani mkubwa sana kwa watu kipindi hicho, yani msikitini hawezi kwenda, ndevu hawezi kuweka, kofia hawezi kuvaa, wanawake hawaruhusi kuvaa hijab, masomo ya dini hayana nafasi tena, Qur'ani yani maanake ni wazi kwamba kumbe ule Mustafa Kemal yani ni adui kuliko hata maadui wanaojulikana. Lakini miaka 4 tu nyuma alipokuwa akijidhihirisha kwamba yeye anaswali rak'atayn na majeshi wake, anasoma Sahih Bukhari, kumbe ni two different characters, ni picha mbili tofauti kabisa. Hii ni kuonyesha kwamba kumbe yale alikuwa akifanya yani alikuwa ni anafinika ukweli wake, uhalisia wake, ili watu wapate kumkubali, aendelee na ile aliokuwa anataka kuendelea. Kwa maana hiyo yeye ndio akawa mstari wa mbele kabisa kukubali huu mkataba wa Lausanne. Kwa hivyo huu, kwa ufupi, huu ndio mkataba wa Lausanne. Haya ndio mazingira yaliyoletea wao kufikia kwenye mkataba kama huu. Na muda wa mkataba wenyewe kama nilivyosema mwanzo ni miaka 100 ambayo inaisha hii 2023. Na ndio maana sasa serikali ya Uturuki iliyopo madarakani hivi sasa, kwa kujua kwamba miongoni mwa mambo masharti yaliyomo kwenye mkataba huu ni kutochimba mafuta na yani kutotafuta mafuta na kuchimba, wakati mafuta ni utajiri wa nchi nini. Kwa hivyo huyu Rais Erdogan Yeye kimkakati kajiwekea kwamba hapana, sisi mafuta ndio utajiri ambao watoto leo wanamiliki. Mwenyezi Mungu ametupa utajiri kama huu, na sisi hakuna sababu ya kutotumia utajiri wetu. Tutakwenda kutafuta mafuta na tutayachimba. Kwa hivyo ameshajipanga, ameshajitayarisha kwa hili na ameandaa zana zake, yani kabambe kabisa. Hawataki kusaidia wananchi wengine kuja kutafuta ama kuja kuyatoa. Wanavyo vifaa vyao ambao wametengeneza. Kuna meli, yani hiyo meli maana yake ni maabara kamili, maabara kamili ya kiutafiti, ya kianalysis na kufanya kila kitu. Meli inakwenda baharini pale, inafanya kila kitu pale, na ikiwa tayari na wana mabomba yao wana tia chini huko, wanaanza kutoa mafuta. Tayari washatangaza ndani ya mwaka huu visima vya gesi ambao wameshaviona na wanaanza kutoa mafuta nini gesi na kadhalika visima vya mafuta. Kwa hivyo nasema hii ni katika kujitayarisha na hiyo 2023. Sasa iwapo dola ya Uturuki ni dola dhaifu, alafu Afrika 2023 wanaambiwa wasichimbe mafuta, watakubali, lakini ikiwa wamejipanga kisawasawa hawatokubali. Na haya ndio katika yale tuliona pale mwanzo kwamba wanajipanga, wanajitayarisha hata katika nguvu za kijeshi vile vile kulinda uchumi wao na kuhami. Kwa hivyo huu ndio mkataba wa Lausanne ambao ni mkataba wa kudhalilisha, na hii serikali ya sasa inataka kujikomboa katika udhalilifu kama huu. Zile nchi bado zipo, kwa maana Uingereza bado ipo, Ufaransa ipo, ni dola wale walioshiriki katika vita na ndio walikuwa nchi kubwa wakati ule. Marekani bado ipo. Kwa hivyo hao ndio wahami ama ndio wanaolinda huu mkataba mpaka sasa, na ndio tayari Uingereza katika kauli wanazozitumia wao ni kwamba wanataka ule mkataba uendelee, hawataki mkataba usitishwe, na hii ndio kauli inayotarajiwa, sio kinyume chake. Sasa inategemea na upande wa pili, je, nao watakubali kuendelea na mkataba kama huu? Wengine waliokuwepo wakati ule sasa hawapo tena, yani baadhi ya nchi nyingine zimebadilika, yani, lakini nchi ambazo bado zipo tangu wakati ule mpaka sasa ambazo hazijabadilika, maana sera zao ni zile zile na mtiririko wa uongozi ni ule ule, ni hizi nilizotaja, ni Uingereza, Ufaransa, Marekani, hao bado vile vile tangu wakati ule.